Sawa.
Wakati wa msiba wa JPM, moja kati ya picha zilikuwa zimetrend, mwana wametoa chozi, ukiamini zama zimeisha, na watu wengi sana wanaamini kwamba Ole Sabaya pale ilikuwa ni chozi la kwaheri, lakini kana kwamba unajutia kesho yako itakuwa namna gani vipi. Unadhani awamu ya sita inahitaji watu ambao wenye majibu ya wananchi kwa namna yoyote na njia yoyote?
Unadhani inaweza ikatafsirika au ikasemwa hivyo, lakini mimi nilikuwa namlilia mwenda zake, nilikuwa namlilia Rais Magufuli. Mbali na kuwa rais wa nchi aliniteua, alikuwa baba. Mimi niseme tu, na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa hiyo nina kiapo. Mimi nimepitia mara mbili majaribio ya kuuawa mimi kwa sababu tu ya siasa za hai huko. Lakini huyo mzee atakwambia najua kinachoendelea, everything is under control mwanangu. Unakumbuka hayo? Unakumbuka siku ngumu ambazo unasema, unafika sehemu unasema what am I fighting for? Napigania nini haya maisha haya? Anakuambia go, keep heart. Anakuambia nenda. Kwa nilikuwa nakumbuka sio rahisi tu, nilikuwa namkumbuka baba wakati mwingine ambaye aliyalinda maisha yako, alikupa kazi lakini alihakikisha anasimama nyuma yako kukutetea. Halafu huyo unayemkumbuka nayemsema kwenye awamu ya tano alikuwa rais wa awamu ya tano. Lakini wacha niwaambie kuhusu zama. Mimi nilikuwa najibu kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa waziri mkuu, kwa mawaziri na wakuu wa mikoa. Mimi ni mkuu wa wilaya. Hii issue ya zama, wacha tuhukumiwe na hayo mengine. Lakini nani ya kuhuzunika kifo cha Rais Magufuli? Nani? Na zama huyo mnayesema tofauti kwamba zimekwisha, wala hii nchi, na Mheshimiwa Rais aliwaambia wale wazee Dodoma, hii nchi haijaja wala yeye hakuwa rais kwa sababu ya uchaguzi mpya. Mheshimiwa Rais Magufuli alishaomba kura na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waliomba naye kura. Zile kura zilipigwa kwa watu wawili. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kwanza ambaye Rais Magufuli alimuheshimu, alijua thamani yake, alijua uwezo wake, alikuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wala hakukuteua wewe wala mimi wala mwingine, hao wote hawakuwateua. Kwa hiyo alijua uwezo wake. Na watu wanaweza kusema sasa ilikuwa ni 2015, kwa hiyo aliambiwa 2020. Sikusikia, mimi sikumsikia Mheshimiwa Rais anaweza akasifu mtu ikaisha hapo. Alikuwa rais. Lakini sikusikia nyakati ambazo Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alimtaja mara nyingi na kumsifia na kuelezea wasifu wa Mama Samia kama kwenye mkutano mkuu Dodoma pale 2020. Akisema mama huyu amenisaidia sana, amefanya mengi, mambo yanaenda, ninyi acheni tu, namwamsha usiku. Ni kana kwamba alikuwa anasema kwa lugha nyingine, kama ikitokea sipo, muaminini huyu mtu.
Kabisa.
Ni kana kwamba alikuwa anawaambia watu inawezekana leo niko na kesho sipo, itakapotokea, kwa sababu mimi najua katiba atakuwa rais, muaminini atawafikisha hiyo nchi ya ahadi.
Sipo.
Kwa hiyo zama za wapi? Nchi haijapinduliwa. Mimi leo najua nimefanya wajibu wangu na najua nitajibiwa na Mwenyezi Mungu kwa kazi niliyoifanya, na watanitetea watu wengine ambao hawana uwezo wa kuchukua simu na kufanya selfie hivi, angalia hili, angalia hivi, Mheshimiwa Rais, angalia hivi, ambao wale hata hawana simu, si ajabu, lakini walidhulumiwa mashamba wakarudishiwa haki yao. Machozi yao na furaha yao na tabasamu lao litanitetea milele na haki yao. Ilikuwa ni kuhusu mtu aliyeondoka, binadamu, kama ambavyo leo Sam leo haupo, watu wahuzunike, sipo, kuna wengine watahuzunika. Unakumbuka zaidi, sio binadamu amekufa, nakumbuka matendo yake, mtu wa aina gani.
Moment.
Kuna info unakuwaga nazo, sijui exclusive unazipata gapi? Kuna jambo siku moja nimekuona bangi iko Himo, wewe unajua Himo sio wilaya yako kule, si inakuwaje wewe info ni wewe tu?
Sasa
Na maana unajua tuna wakuu wa wilaya wengi nchi hii, lakini kaka, tukisema tutaje wakuu wa wilaya, weza kwa uzuri au kwa ubaya, tunasema there is hakuna negative publicity. Publicity is publicity. Ole Sabaya wewe ndio unayejulikana, ni kwamba watu wanakutupia kwa sababu unaweza kuingia mpaka kwa wengine, au inakuwa
kwanza watu wanampa taarifa mtu wanayemwamini.
Nikisikia hapa Clouds leo kuna watu kuna wizi na nini, nitachagua wewe au dada yangu au Bahemu au nani, nitachagua nani ninayemwamini nimpe taarifa. Lakini watu au wanadamu kwa kawaida wanataka mtu anaye act. Maana kinyume chake utampa mtu taarifa akuunguze. Na mimi sipuuzi taarifa yoyote utakayonipa. Ukiniona nimekwenda field brother, nimekwambia nahangaika wiki 3 wiki 4 kujiridhisha. Kwa hiyo zile taarifa zikija kwangu inawezekana zinaenda kwa mtu mwingine, wewe unaona sio taarifa kwa sababu aliyeleta ni mlevi, kwa sababu unaona aliyeleta ni mpita njia, umempuuza. Lakini hakuna watu walioko tayari. Maana jana IGP alikuwa anasema wananchi wanatoa taarifa sana, lakini mtu anayezi analyze na kuzi evaluate na kuzigeuza hizi taarifa kuwa acted ni juu yako wewe kufanya maamuzi. Kwa kila mtu analetewa taarifa ni wewe juu kuifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nikipata taarifa, kwa mfano daktari fake yule, sisi tumepata taarifa, mimi nimepata taarifa wiki 2 kabla, nika analyze nikafanya yote, tukagundua ni fake. Alafu nilipoondoka kwenye eneo la tukio nikasema polisi wabaki, nikasema watu wa afya wabaki, wakamkuta tena ana bunduki ndani.
Wewe alikuwa anauza vocha na kutibu
Kibanda pale na ana bunduki tena ndani na anatibu, na bunduki haina kibali chochote. Kwa hiyo unakuta info moja inakulead kwenye taarifa zingine. Kwa hiyo ni namna unavyo analyze na kuziheshimu na kuwaheshimu watu na kukaa na watu. Mimi ni mtu wa mtaani, nimekwambia. Mimi nakaa na watu wowote, yani mimi nazunguka. Hii picha mnayoijenga ndio maana inawakosti, kwa sababu hiyo filamu haikamiliki. Kwa sababu mimi nakaa na watu wa kawaida na wale wanakusaidia kukupa kila aina ya taarifa unayotaka.
Jana wakati tumeposti kwenye ukurasa wetu wa Twitter kuhusiana na interview ya leo na wewe, kulikuwa na maoni mengi sana. Moja kati ya maoni hayo au maswali, maana tuliwaruhusu kutuuliza maswali. Moja kati ya maswali ambayo waliyatoa ama maoni waliyatoa ni kuhusu wewe kuhusishwa na vitendo viovu, kuteka watu, kuhusika na matendo ambayo yanahusishwa na tunaweza kusema kama ya kijambazi. Walituma picha ya kijana mmoja ambaye walisema umeshiriki kumkata masikio. Unaweza kusema nini kuhusiana na hayo?
Mimi nimemkata masikio kwa taarifa nilizoona wakati wa uchaguzi. Kuna kigenge cha vijana watatu, na nadhani mwaite hapa, wanasema tumeenda Hai, tumemuona Sabaya. Nimewambia ni ile project. Ile project inaendelea kwa kasi na nguvu ya ajabu, kwamba nimewakata masikio wakati wa uchaguzi ili Mbowe asishinde. Ni mtu kuhalalisha. Kwa nini ili mtu limekaa madarakani, mtu amekaa madarakani miaka 25 anaangushwa hivi hivi? Mtagundua wanaoposti hizo picha, utagundua hakai Hai, anakaa ama Tarime Brother Heche, ama Mbeya, ama mchungaji Iringa. Utagundua wanaoposti kwa kazi, ama kuna binti mwingine anaitwa Newton. Wale sasa wanajuaje habari za Hai?
Labda kama ulivyosema mwanzo kwamba mtu anampa taarifa mtu anayemwamini, anaangalia nani namwamini na taarifa hii anampa kula.
Sasa
Labda watu wa Hai wanamwamini huyo au uliowataja kuwapa taarifa.
ni project. Na kwa nini wanaitweet kwa wakati mmoja? Ni kwa nini zinaelezewa watu wa mrengo ule ule, itikadi ile ile, wanaelezea jambo lile lile kwa mfanano ule ule? Utagundua tatizo hapa sio kuhusu interview, ni kuhusu Sabaya hatakiwi tena pale kwenye kiota chetu, kwamba Sabaya hapa Hai ameshakuwa tishio. Pale kulikuwa na wafalme, kulikuwa na umangi, kodi zilikuwa hazilipwi dada yangu. Pale tumekwenda ile wilaya hii, nchi na halmashauri 194. Hii halmashauri ya Hai ilikuwa ya 112 kwenye mapato. Tumekwenda tukawaambia ya Kaisari mpeni Kaisari.
Kaisari.
Tukazunguka wilaya nzima, na uniulize tu hili swali. Na ndio maana kuna mtu amepewa hiyo kandarasi maalum, anaitwa mfanyabiashara, anawakilisha wenzake. Lakini yeye kesho utamsikia amesema Sabaya amefanya hivi, Sabaya amefanya hivi, amenidhulumu hiki. Nendeni kamuulizeni yule anafanya kazi ya nani? Ukimuita ajielezee, anang'oa. Ni kandarasi. Na yeye ndo fundraiser mkubwa, coordinator wa kufundraise fedha kwa ajili ya chama chao pale. Na ndio maana unaona unaniuliza nilikuwa nalia kwa sababu nilikuwa nakumbuka mara ya kwanza niliposema hivyo, na Mheshimiwa Rais alikuwa Rais hayati Magufuli anasema mimi nitakusikiliza katika hili.
Nikawaambia why now kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ndio wazuke watu wa aina hiyo. Kwa hiyo ni kandarasi, wakisema yote hayo watazusha na mengine mengi kesho. Ni kwa sababu tu Mungu ni fundi. Sam, ni kwa sababu Mungu ni fundi. Walipompa hiyo project ya juzi ya kurekodi viklipu vidogo vidogo, Mungu akamwambia na wewe ngoja nikudhibiti. Ndio CIG naye akasema wewe ulishiriki kutoa cheki feki zika bounce Ngorongoro Conservation. Wewe ulishiriki kupiga hela milioni 80. Ndio akatulia. Vinginevyo alikuwa kwenye project endelevu. Kwa ufundi wa Mungu, kwa sababu ya mimi ninayemwamini Mungu, ni kwa sababu ndio ulinisaidia kuyajibu hayo.
Kwa hiyo haujashiriki wala haujahusika kwa namna yoyote kumkata masikio yule kijana.
Sikiliza, kilichofanyika Hai ni wananchi wa wilaya ya Hai walikomesha fitna, walikomesha unafiki na uongo ambao walidanganywa kwa miaka yote kwenye kampeni. Sio masikio yamekatwa, kilichokatwa ni ile mirija ya matumaini yao ya kusema uongo kwenye wilaya ya Hai. Mbunge akakoma. Kwa hiyo naye yuko kwenye kazi yake. Mnamuoaje mwenyekiti? Hata kama ingekuwa mimi na mwenyekiti wangu anangolewaje nisimtetee? Halitaki kukaa kwa heshima kwenye V8 tunamng'oa ubunge mwenyekiti kirahisi rahisi, wewe mtoto wake.
Kwa hiyo wananchi wa Hai ndio walimkata yule masikio.
Wamemkomesha. Wananchi wa Hai wamemkomesha na saasisha afanye kazi yake, na nashukuru anafanya kazi kubwa sana. Naye akizingua watamkomesha. Kwa hiyo ni kuhusu wajibu wa wananchi. Nendeni mkajibu, na nataka siku moja, nawaomba sana, mkipata nafasi tukawaoji wale wananchi wa kawaida ambao hawana simu, hawana lolote, mwambieni Sabaya ni nani hapa Hai. Watawaambia serikali ni nani.
Unadhani siku ikaondoka, siku ikatokea kwa Mwenyezi Mungu au wakati kwa maisha ukaondoka Hai, utakuwa umewachia alama wananchi wa kawaida?
Nimewawekea alama kubwa sana, as much as I know. Sisi tumejenga vituo vya afya viwili vimekamilika. Sisi tumejenga eneo la barabara ya lami imekamilika. Sisi tumechukua pesa ambazo zilikuwa zinaliwa na watu wachache wa vyama vya ushirika, tukapata milioni 400 ambazo tukajenga kituo hospitali ambayo ni kwa ajili ya watu wote. Soko la Sadala la kimataifa lina heshima yake. Tumerudisha mashamba yaliyodhulumiwa kwa miaka mingi. QNet wamekoma kuwatapeli watu wao. Noti bandia hazipo. Watu feki na matapeli wababaishaji wa ardhi waliopora watu ardhi zao, ardhi zimerudishwa. Kuna watu wanakuja ofisini kwangu na umri wao sijui ni tabia ama desturi, wanakuambia shikamoo mkuu wa wilaya na miaka 74. Kumbe unagundua moyo wake anaguswa. Anaguswa kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika.
Unavifanya.
Kodi ya serikali imepanda tena very smoothly, ujambazi, ugaidi umekoma pale Hai.
Ulikuwa 110, imefika ngapi sasa hivi?
Na 112 sita kitaifa. Ndio sita. Na alafu ni mtu mmoja tu anapiga kelele. Walikuwa walipi kodi. Mashamba ya watu ambayo yalikuwa yamedhulumiwa ya BAKWATA ya nani yamerudi leo kwa heshima zote. Ujambazi, utapeli, ubabaishaji umekoma. Alafu yale majina yote yananigeukia mimi. Alafu mimi dada yangu, mimi sitegemei, with due respect, wewe ni MC kaka yangu. Fikiria kuhusu watu wanaosema piga kelele. Wewe fikiria siku moja umeenda kwenye kazi ya UMC ukachelewa nusu saa au dakika 5, unasikia kelele zinazopigwa. Lakini ni mara ngapi waga unaongezaga muda wako masaa mawili? Lini walikupigia makofi?
Hapana.
Kuambia asante.
Hapo hapo sasa unafikiri kwa kawaida tunategemea kwamba mtu akifanya vizuri kama mwenyewe ambavyo umesema hapo, umefanya vitu vingi vizuri, kwa kawaida mtu tunategemea apigiwe makofi, asifiwe. Kwa nini kwa upande wako sasa umekuwa tofauti?
Mawe mengi.
Kwa nini tofauti?
Mimi ni Mkristo na nitakupa mfano mmoja kama utauelewa dadangu na Sam. Siku chache kabla ya Yesu kufa aliwapa wanaume 5,000 mikate. Na sisi tunajua kwenye hayo makongamano ya kidini wanakuwaga zaidi wengi ni wanawake na watoto.
Wanawake na watoto.
Aliwapa wanaume 5,000 mikate. Nadhani na juisi zilikuwepo na maziwa hasa. Alafu walipowapa baadaye ikatokea Yesu akakamatwa akapelekwa Golgota. Alipofika mbele ya Pilato akasema kuna jambazi humu ndani. Pilato ni kama alikuwa anawaelekeza. Kuna jambazi humu, wahamishe goli, kuna jambazi humu ndani tumemfunga, na ni desturi wakati wa Pasaka tunamwachia mfungo mmoja.
Wahamishe goli.
Je, kati ya huyu jambazi ana brand, ana marinate vizuri na huyu mtu aliyewapa mikate, tumwachie nani? Watu walisema nani anapigwa mawe?
Tupe jambazi.
Maana yake walishiba mikate Njaa ikawakoma, alafu wakapata nguvu ya kusema asulubiwe. Alafu wanamsulubu Yesu, mimi tu kama mimi Kasabaya nisitukanwe, nisifedheheshwe. Mheshimiwa Rais wa nchi hii Mama Samia amefanya mambo mangapi mpaka sasa hivi akiwa na Rais Magufuli? Mengi. Si umeshaanza kuona watu wamefedhesha. Alikuwa rais amefanya mambo mangapi? Mengi. Alafu mimi nisitukanwe, mimi Kasabaya ambayo nimehamisha, ambaye mimi nimewaambia watu ukweli kuhusu mwenyekiti wao na namna ambavyo amewatumia mara zote kupata chochote. Kwa hiyo mimi ni lazima niseme. In fact wakiacha kunisema nitajiona nimekuwa mtu dhaifu na mtu wa ovyo sana. Wajikite kwenye kunisema kwa sababu mimi nitatetewa na machozi ya wachache ambayo sauti za mashutumu zinakuwa nyingi, lakini sauti za wale ambao kwa haki wanajua kabisa tumetetewa, tumesalimika, zinakuwaga sauti ndogo lakini ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe anazisikia. Yaani wewe kwa mfano, wewe unapandisha bei ya mafuta na sukari kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanapopatanisha nafsi zao na Mungu wao, alafu wafanyabiashara watano sita wanapandisha bei makusudi ili wapate faida, alafu nawaambia komeni, na wanakoma na wanashusha hizo bei na walishapanga kupata faida, alafu nataka wanipigie makofi. Mashutumu, natetewa na Mungu mwenyewe.